Hayya 'alal falah.
Maji haya nayaweka humu kiasi, nikiweka kama hivi, hii ni nusu kikombe. Hii ni nusu kikombe maji yangu haya. Ukiona bwana mgongo unakuuma, mgongo unauma kweli kweli, sawa. Ukiona bega linauma, sawa? Ukiona kifua kama kina madonda, alafu kinatokwa na jasho, alafu kuna kiungulia mpaka unahisi kupiga kelele, alafu ukiona unasikia kizunguzungu, alafu ukiona unakula unajaza tumbo lakini ushibi, alafu ukiona ukilala kuelekea juu hivi unapaliwa acidity mpaka vinatoka puani. Yani ukiona una tabia hii, vitu vinatoka usiku, I say hapa panakuwa pachungu sana. Alafu ukiona unahisi harufu ya damu, unaona harufu ya damu, alafu unahisi humu mna madonda. Alafu ukiona kuna baadhi ya vitu vyenye monocotyledon nyingi kama wali, kama maharagwe, ukivila au kama yale mahindi ya kuchemsha ulali, unaumwa vibaya sana na tumbo na linajaa, linakuwa gumu kweli kweli. Na ukiona kama baba umepoteza ufanisi katika mambo ya faragha, na ukiona ukienda kujisaidia unatokwa na damu nyingi we, au unatapika damu nyingi we, au unatokwa na kitu cha hatari kinaitwa mgoro, hemorrhoid, mashakir, bawasir. Usiende kulia wala kushoto ndugu yangu, wewe umepatwa na maradhi yanaitwa ulcers chronic, madonda ya tumbo, na haya madonda ni hatari, hadith wala haraj. Dawa namba 1 duniani, hii dawa ya hatari. Ukipata kuku wa kienyeji, ukachukua ile firigisi yake, ukatoa lile ganda lake, ukalianika kwa mwanga wa jua, lile jua lile la mchana, lisiwe lile la asubuhi, lile la mchana, yani ule wakati ule ukatazwa kuswali, ule mchana ule, ule wakati, maana kuna nyakati tatu tumekatazwa kuswali na kuzika. Sasa jua la pale ukianikia pale ikakauka, ukaisaga ile ikatoka kama unga. Allahu akbar! Madokta wengi wanajua habari yake. Yani mtu huyu hata vidonda vya tumbo mpaka ataka kufanyiwa operesheni, yani akinywa mpe dakika 10 mzima, mpe dakika 10 mzima kabisa. Kuna mimea mitatu ya hatari uijue: avocado, kuna maparachichi, sijui Kiswahili tunahitaje, Wasambaa wenzangu wanajua, anaitwa vidobweko. Ile mbegu ya kidobweko, Sheikh Jafari anaijua kidobweko, unaisaga ule unga wake, hiyo moja. Alafu kuna mti unaitwa mremela, una majina matatu, au unaitwa muegea. Acha yale magome, kuna ule mzizi wake. Hivyo vitu ukivipata hivyo ukamixi na vitu kama alkasusi, kama mdalasini na vitu kama sita hivi, ukimixi ukatengeneza kitu kimoja kinaitwa amradhu batnia, maradhi ya vidonda vya tumbo. Kuna yule mkorofi H. pylori ambayo unakuta ishu ya michubuko tumboni, H. pylori, habari yake kubwa sana. Basi hapa anasema kama kuna mtu ana madonda, kwanza mtu mwenye gesi hana nguvu za kiume, mtu mwenye kupata choo kama chambuzi hana nguvu za kiume, mtu mwenye madonda ya tumbo hana nguvu za kiume, na kama ni mwanamke hana testi katika tendo la jimai, mwili ushapoteza network. Sasa hatari iliyokuwepo inatengeneza gesi kali. Ile gesi ikipita kichwani utaumwa na kichwa, utazunguka dunia nzima. Maradhi ya kichwa hayaponi, lakini ni gesi. Ikipita kwenye mishipa ya moyo unaweza kusema unapooza sasa hivi, mkono unakufa ganzi, unauma we, moyo unauma mpaka kama unafyatuka.
kumbe ni madonda ya tumbo. Ikipita gesi kwenda chini unapata maradhi ya hemorrhoid. Sasa ile maradhi ya hemorrhoid unaanza kutibu bawasiri haziponi, kumbe ishu yako wewe ni madonda ya tumbo. Sasa vitu hivyo vilivyochanganywa na ziada, dawa hii bwana nimeitengeneza hii dawa. Hii dawa nimeitengeneza, ushahidi wake nimetibu watu wengi sana, mpaka wa karibu. Sio watu wengi sana, walokuwemo humu humu tulokaa hapa wengi. Wengi sana. Hii dawa kila ninayempatia akirudi tena basi hurudi na hivi vikopo. Hii dawa nitaka siku nyingi kubadilisha stika yake, lakini inakuwa ugomvi na watu. Yaani ukibadilisha, ameistaki nitaka ile. Si ndio mimi natengeneza, nimebadilisha tu kuboresha. Ambia, ile ile mtu ameshika hivi. Hii dawa hii ina mwaka wa 10 na hii dawa hii. Tena ilivyokuwa ya hatari na figo ndani yake inatibu. Sasa dawa hii unaweka kijiko kimoja kama hivi. Umeona? Hivi tu. Yaani hapa ushastareka. Hata umsikie mtu anaumwa wewe, anaumwa. Alafu uzuri wengine inacheza na allergy ya ngozi. Kimwona mtoto sijui nini, sijui mapunye manini mapele, mpe hii dawa hii. Safi kabisa. Unakiungulia, sijui una kitu gani, unakoroga kama hivi. Kubwa tu mtegemea Allah. Miti mizuri, usifanye mchezo na firigisi ya kuku bwana. Yaani hiyo wenyewe tu ukishachukua ndio ushamaliza mambo yake. Sasa ukishakoroga kama hivi, hii miti hii tena nikikwambia labda hiyo alkasusi tu mingi ya humu humu Tanzania. Alafu sasa tunazo dawa nyingi za madonda, lakini sio dawa baridi, zina changamoto, uchungu mdomoni. Yaani hii kwanza ina kaharufu fulani, maana ukipata ule mwegea yenyewe una ladha kama udongo. Unajua udongo una madini fulani, hata wajawazito wanakula kula udongo. Sasa unasikia kuna kamnukio fulani hivi. Mpaka useme hii dawa au chakula hichi, lakini ndo unapona kabisa. Maana tushaaminishwa dawa bila kuwa chungu uponi. Na unakunywa dawa mpaka mnatafutana. Na unakunywa kila ingu. Safi kabisa. Baridi, baridi. Miujiza yake hata unywe chupa 10 kama hizi haina side effect yoyote. Kwa sababu hizi ni mfumo wa lishe. Dawa ya amradhu batnia ni suluhisho ya wageni wetu walokuwepo hapa. Maanake hapa tunaweka mabiriani yetu, mtu anasema mimi kila tu naanza kupata tabu. Upate tabu ya nini bwana? Mizizi hii ipo. Hii mizizi zamani zamani ilikuwa kila wallahi, lakini hili na hapa ilikuwa kila nikimtumia mtu dawa mbali Ulaya wapi, kaniagiza dawa za nguvu za kiume, basi na hii naiweka ndani. Umenzidishia dawa moja, nikamwambia itumiwe. Basi nilikuwa naifanya inajitangaza kwa njia hiyo. Watu wameijua bwana. Watu wameijua dawa hii. Dawa ya pili sasa. Hii dawa ya pili hii hata siisemei. Lakini hii dawa hii mimi nilikuwa sijui kama ina mambo hayo. Nimeenda kuyajulia Tabora. Zamani nilikuwa nikienda misikitini nasimama pale nje, nikisimama pale nje alafu namwambia kila muumini anayetoka, namwambia shekhe kidogo kidogo, namwambia kama hivi, Sheikh Slim onja kidogo.
Kidogo inatosha.
Tena nyingi sana hii. Hiyo hapo anatumia watu wawili. Umeona? Mimi hata sisemi. Anayeonja atasema tu ni dawa ya nini. Umeona habari yake? Sasa wewe nimekupa upe ikramu, umeonja, haya onja na wewe. Habari yake nzito. Hii dawa hii mimi nilitengeneza kwa ajili ya kutibu kitu chengine. Maanake nilienda sehemu Urambo Tabora. Nilipofika pale nikamwambia Waislamu, nimetoka Dar es Salaam nimechoka, lakini kila mtu aonje akakadawa, afu kesho tutakutana, alafu tutaongelea mambo ya madawa. Wa mwanzo ni mzee. Akanambia, shekhe, ile dawa inauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia kwanza ya nini? Si ya nguvu ya kina baba ile. Nikamwambia Nikamwambia imekuwaje? Na mimi sijai kutengeneza kwa habari, ambia da ile dawa nipe shekhe. Jana nimekuwa kijana.
Nikamwambia mzee unanipamba kweli. Akaja mwingine ambia bwana hatari. Mwingine akaja akanambia shekhe wangu mimi nilikuwa choo cha shida sana, na wakati dawa nimeitengeneza kwa mambo mawili tu, kumbe inatibu mambo mengi. Dawa niloitengeneza sababu yake ya mwanzo, Sheikh Abdallah, wale watoto wagumu kuhifadhi, hii ni kwa ajili ya kumbukumbu na kuweka memory na maradhi ya kusahau. Ni kadogo kamechanganywa dawa 13. Sufa zote ziko mle, habasoda zote ziko mle, menthol zote ziko mle. Lakini ugonjwa wa pili mama nilotengeneza, kifua chochote, mafua yoyote, iwe kifua cha mshipa unakoa ko, ko. Lakini pia nimewatengenezea wasomi wa tajwidi. Si mnaona inavyosafisha? Yaani sasa hivi ulikuwa mzito po, unaona zote zinafunguka. Basi mimi huwa nikipata vumbi napatapata mafua haraka, siko na allergy, mafua tu. Basi utakuta napiga chafya kama zote, lakini nawaambia watu naenda darasa. Wewe utaenda kukaje uke kamera na mafua hayo? Ankefika pale nkilamba tu nafanya darasa bila wasiwasi. Umeiona eh? Hiyo dawa hiyo amradhu inaitwa sadiria, hiyo inaitwa sadiria. Na sasa hivi ukiila kama ulikuwa una njaa inakata kwa muda. Inakata kwa muda. Hauwezi kubaki salama, yani ukiinywa lazima utaisikia. Lazima utaisikia dawa hiyo. Naomba hicho kijikopo chake niwaoneshe wapenzi watizamaji, vitu vya kuonjaonja. Vitu vya kuonjaonja. Umeona? Habari yake mzito. Sasa maajabu yake, hichi kidawa si ni kidogo, wanatumia watu 20. Alafu ina uwezo wa kukaa miaka 2 bila kuharibika, kwa sababu ndani yake ina asali. Si unaona hapa wote tunaweza tukajitibia vifua, maanake hivyo ulivyokunywa wala una tamaa kuongeza tena, si ndio hivyo? Wote hapa tumeenea. Sasa angalia kilichotumika, hata nusu bado kidogo tu. Sasa kidawa kama hichi unashindwaje kuwa nacho nyumbani? Watoto mafua mafua na nini unakiweka ndani. Hizi rasilimali za Kiislamu hizi. Tunaye mtume wetu na maarifa yetu ya tib kama hizi. Yani kuna ustadhi mmoja bwana nilimwelekeza tiba, akasema yani kabla sijapata biashara, faida niloipata ya kwanza familia yangu. Kila kinachotokea tunamalizana wenyewe. Haya. Halafu nimesahau, nilivyoona hii glasi nimekumbuka, lakini inshallah na promise ili wiki ijayo tutaenda sehemu kutakuwa kuna harusi kwenye Ijumaa, lakini Allah akitujalia tukirudi mapema nitakuja kufanya hijama za live na zile amakin za hijama zote na zile mahjama zote, alafu jinsi nioneshe maradhi 38 yanayotibiwa na maradhi ya hijama, ili ujue Uislamu unatisha. Yani Uislamu kila kitu kimo, yani uache mwenyewe, uchukue kijuzu tu kisehemu tu. Lakini Waislamu sisi, ukitaka uongozi tunao, ukitaka tiba tunao, ukitaka mfumo wa maisha na biashara tunao, sayansi tunazo, kila kitu tunacho katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu, mtu akiingia kwenye Uislamu na macho mawili, wallahi humu atoki, atoki kabisa. Utoke uende wapi? Alal aqalli si tunafurahia maisha, si kwa sababu ya Uislamu. Uislamu tu. Uislamu una mambo mengi sana. Sasa tunamalizia kitu chengine. Hichi nitakitaja. Hichi nitakitaja mabwana. Ukiingia wanaita Google, sijui Google utajua mwenyewe. Andika amla. Amla. Muandike amla. Ukiandika amla watakuletea matunda fulani ambayo yale matunda ni ya India. Kuna nchi zinatisha kwa tiba. Kongo, India, China. Hizo nchi kwa tiba za asili hatari. Sasa hii amla hii amla kwa huku kwetu tunaiita aliamza.
Ukienda pale Kariakoo, Aliamza, ukienda pale Kariakoo. Sawa eh? Sasa hii amla hii habari zake ajibu sana. Kwanza kabisa nikikwambia ni kitu mtashangaa. Corona virus. Kuna mtu aliugua corona sana, basi tukampatia ile amla kama ile. Tulivyompatia amla kama ile, baada ya kutumia tunaenda kuuliza hali yake iko vipi, naambia kashaenda, alikuwa ni mtu wa ujenzi, naambia kaenda kujenga. Kwa hiyo amla hatari. Lakini sasa hapa sikuiweka kwa ajili ya corona, ninakueleza tu baadhi ya faida. Hapa hii amla ukiichanganya na mabuyu au na ubuyu, Allahu akbar, utasaidia watu. Yule mtu ambaye moyo umevimba, hawezi hata kutembea, ashajadiliwa ni operesheni, mpe amza, mpe aliamza, mpe amla, mpe unga wa ubuyu, ushamalizana naye, mzima wa afya. Vitu viwili tu hivi, dawa yenyewe ndio hii. Kwa hiyo nikuoneshe vitu hapa. Umeona sasa, umechota tena ilivyokuwa ya ajabu hii, tosha. Umeona bwana, kijiko cha chai unaweka zako kama hapa, unakoroga vizuri, umeona, naongeza maji kidogo, moyo unaenda mbio, presha imepanda, sijui nini. Na huu ubuyu kuna njia ukiutengeneza, tunatengeneza dawa ya sukari, lakini sio wakati wake. Tumefahamiana vizuri, safi kabisa. Yaani hapa kuna mafuta yote yanaenda kukamatwa kwenye mishipa ya moyo. Una tundu, unaenda kurekebishwa ule moyo wako. Una mambo ya pressure pressure, basi. Sasa hii dawa hii nimeongezea na matirio ya ziada, utachagua mwenyewe. Nimefanya mimi hivi ndo dozi hii. Mchaichai mnaujua habari zake nzito, unga wa mchaichai. Halafu yani humu mna mimea sita kwa haraka haraka. Hii ndo nilianza nayo zamani, Kiwalani nzima, Kariakoo, Lindi, kote kule. Hii nimetamba nayo mpaka leo inafanya vizuri. Hii nikaipata ikaja kumtibu mtu mafigo pia. Alafu sasa hii hapa ni amla, nakwambia kabisa. Hii kidogo ina changamoto kidogo. Changamoto yake, mtu wa ulcers, wa madonda ya tumbo, ukimpa amla anatibu moyo, unaamsha vidonda. Kwa hiyo mtu anayetumia hii itakiwa atumie sahihi aljismi. Kuna baadhi ya dawa ndio kuna tofauti ya tabibu na muuza dawa, mnanielewa sawa? Mtu akija kuchukua hii dawa kwangu akakuuzia, yeye atakwambia dawa nzuri, lakini hajui athari zake. Mfano, kuna dawa, yani dawa ukiitumia ndani ya wiki huna sumu mwilini hata kidogo. Kila siku asubuhi unachukua malimao manne, unayakamulia kwenye ujazo wa glasi kama hivi, unajaza, unakamulia malimao manne, afu unaweka kijiko cha asali kupunguza ule ukali. Ukinywa ndani ya wiki, kwanza unakuwa mweupe, umeshafahamu vizuri, jasho yako inatoa harufu, inakuwa maji yamesingiziwa safi kabisa. Utaanza kupata usingizi mzuri sana wa raha, utasikia nguvu ya kunusa, nguvu ya kusikia, kuona mbali. Ni dawa nzuri ya kutoa sumu. Maanake kuna watu hata akitumia dawa haponi, kwa sababu mwili umekuwa chronic, una masumu, maganzi. Lakini mtu wa vidonda vya tumbo umemaliza, mtu wa sikoseli damu hana hiyo kesi. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo ni dawa inayofaa, lakini si kwa kila mtu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kila siku si tunakaa tunafanya tafiti, dawa hii ni nzuri lakini kadha kadha. Sasa kwa mfano hii hapa changamoto yake kidogo na si sana kwenye alsa, lakini hii haina changamoto kabisa kabisa, lakini utibuji wake sijui hata nani anamzidi mwenziwe. Hii imekosa labda tu ushindi kwa sababu ya hiyo changamoto, na vidonda vyenyewe mpaka viwe vile vilivyozidi sana.
Kwa hiyo mwenye kesi ya moyo huo tunaambia hivi, bwana una madonda ya tumbo, shika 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 hizi dawa tumia, au tumia hii au tumia hii. Swallu ala nabii. Hey, habari zake nzito, habari zake nzito. Dawa ya mwisho nishachoka, sielezi sana. Dawa ya mwisho nishachoka, sielezi sana. Lakini ule uchafu wa mkojo bwana, urinary system, miongoni mwa madhara yake mwanamke anatokwa na utando mweupe na inazalisha PID, joto vimbe. La pili, kutoa harufu mbaya kwenye nafsi. La tatu, kupoteza usingizi. Kwa hiyo mtu ambaye ana UTI kali, watoto kusheashea vyoo, hii dawa sijaona mbadala wake. Lakini pia wale watu walioathirika na maradhi haya ya kisasa, kuwaongezea na zile siku pia CD4 na kupata afya. Lakini mchafuko, yani mtu mwenye majipu yamemjaa, mwenye vidonda mwili mzima, au mtu ambaye ana maradhi hayaeleweki, hayaonekani, basi mpe hii dawa tu hii basi. Basi kila ugonjwa ipe. Mimi nimeita inatibu maradhi 99. Maradhi 99. Hii dawa hii huwa kila nikitolea tangazo lazima nywe. Kwanza ni kinga ya mwili. Sawa eh? Wale vihangaiko vihangaiko, hii dawa hii usikose hii. Yaani ukinywa kidogo matumaini yanapatikana. Lakini hii dawa hii kwanza wote tuinywe. Dawa baridi kabisa, nzuri kweli kweli. Lakini pia inakurudisha unakuwa mpya. Leo utalala vizuri kweli. Sasa sikiliza sasa. Kuna dawa kama hizi nao matoleo manne. Sawa? Kuna kama hivi hivi. Ukinywa pale nilipoanza kuzungumza kidogo tu dawa hii tayari ushakimbilia chooni, haja ndogo. Inasafisha kwa fasta sana. Lakini hii hapa utashangaa maajabu. Hii dawa ya hatari kwa kusafisha damu. Shekhe, kunywa ili dumu lote. Hapa tumpe mtu anywe lote ili mpaka tunamaliza hadhara yetu hatojisikia kwenda kukojoa. Alafu ndo atauliza yameenda wapi yale maji. Inaenda kukaza sehemu, inatoka kwa mfumo wa jasho. Umeona? Unakuta tu jasho linakutoka, alafu huendi huko. Na ukibahatika kwenda kukojoa, mashallah, mkojo mweupe safi. Japo pia hautakiwi kuwa mweupe sana, ni kufeli kwa figo. Baina baina. Sasa hii miti ufikiri ya Ulaya sasa, humu humu tu. Humu humu tu imejaa. Kwa hiyo tumeelezana taaluma hii. Umeona, japokuwa hiba linasi matuhibu linafsika, na jana tu nimeinywa, lakini na mimi ninywe tena, alafu baada nikinywa hii nyingine wengine watakunywa inshallah. Kidogo kidogo tu. Haya, sasa hii kwa sababu hii tunampa shekhe wetu hii. Hii kikombe hichi nimekitumia mimi, itabidi nijiweke humu humu. Namna hii. Lazima tuague chango. Hai Sheikh, fanya ikramu ya watu. Sheikh Abdallah, piga vitu. Hatari. Yaani hii ni sasa na kufanyia engine overhaul. Umeweka engine mpya. Safi kweli kweli. Tukupe namba zetu hizi inshallah upate huduma ya hizi dawa. Kwa hiyo hapa tumepata dawa ya madonda ya tumbo, dawa za moyo, dawa za vifua na dawa za CD4 na UTI na maradhi yote yasoeleweka eleweka. Tunamwomba Allah azizidishie shifa na tuzidishie na sisi ufanisi. Si tunasema umeiona hii dawa hii, utakapokuja kwangu kwanza sikupi bure, utanipa sadaka, lakini ile sadaka unaonipa naamini japo nitapokea na thawabu nitapata, kwa sababu nitakusaidia sana. Tatizo la moyo linakupeleka kaburini, ni tatizo kubwa. Hata mke umgusi ukiwa na shida ya moyo. Tena sasa nishakumbuka hapa, naye anko wangu ana tatizo la moyo, idawa nilimwambia sijatengeneza, na hapa hapa nampatia anko wangu. Wiki ijayo kama tutazungumza atatuambia dawa hizi nampatia hizi mbili hizi anko wangu.
Sitaki kumuonesha kwenye media, lakini tuko naye hapa. Hizi dawa mbili hizi, hii moja imepungua kidogo lakini inatosha, haina shida. Hizi dawa hizi mbili nampa. Hizi nampa anko wangu. Hili la kwanza. La pili, hapa kama kuna mtu kweli ana madonda ya tumbo yaloshindikana, kama yupo atatuambia mwenyewe na atuambie ukweli. Haijamsaidia aseme, si tunaamini itamsaidia. Lakini kama madonda hayajashindikana, acha tuwape watu ambao inshallah watakuwa na shida. Tumefahamiana vizuri eh? Watu ambao wana shida. Kwa hiyo busatu letu linasema namba zetu hizi hapa, inshallah tupigie hizi namba faster faster upate dawa hizi muhimu sana. Upate dawa hizi muhimu sana. Sawa eh? Upate dawa hizi muhimu sana. Namba zetu ndo hizi. Wiki ijayo tutatafuta na dawa za makameramani kwa ajili ya macho macho, kuangalia sana malaptop. Tapatia, lakini si bure inshallah. Tumefahamiana jamanini eh? Si bure.
Hayya 'alal falah.